Uhali gani mwana familia wa michezo, uhali gani mwana soka mwenzangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi nakusihi tafadhali subscribe. Na kukaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika channel yako pendwa zaidi. Cha kufanya tu ni kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali na mijadala mbalimbali pindi tunapoachia video mpya. Na leo naomba tuangazie kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi ambacho chenye thamani Afrika Mashariki na Kati, kikifanya mambo makubwa ndani ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na tukumbuke kikosi hicho ambacho kinanolewa na kocha Abdelhak Benchikha, mwalimu mwenye CV zaidi barani Afrika, ikiwa ni CV yake kubwa zaidi kuwahi kushinda makombe makubwa hapa barani Afrika. Juhudi hizo ambazo zinafanywa na viongozi na kupitia mwekezaji wake wa karibu Mohamed Dewji zimeifanya klabu hiyo kuwa miongoni mwa klabu tishio hivi sasa barani Afrika katika michuano ya klabu bingwa hata ligi kuu NBC Premier League. Ingawa awamu hii kidogo Simba wanasuasua, lakini wana taratibu wanabadilika kupitia kocha Abdelhak Benchikha, ama hakika ameweza kubadilisha kikosi hicho. Pasina kupoteza wakati, pasina kupoteza muda, basi leo tukaangazie mambo matatu ambayo Simba ikiyafanya kupitia uongozi wake basi yataweza kuifanya klabu hiyo kuwa bingwa kupitia msimu wa 2023/24. Na tukumbuke hii leo Simba ameweza kushinda mchezo wake dhidi ya Geita Gold na kusogea katika nafasi ya pili akimtoa Azam ambaye alikuwa katika nafasi hiyo ya pili na kubaki katika nafasi ya pili hiyo, na gap likiwa ni alama 7 dhidi ya kinara ambaye ni Young Africans ambaye anaongoza ligi akiwa na alama 40. Bana, pasina kupoteza wakati, twende tukaangalie jambo la kwanza ambalo Simba wakilifanya basi litawezesha kuwa machampioni kwenye ligi ya 2023/24. Jambo la kwanza, klabu ya Simba inapaswa kuto kudondosha alama yoyote katika kila mchezo. Tunafahamu kwamba kitu ambacho kinakupa ubingwa ni point. Sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikihitaji hilo kombe la mwaka 2023/24 basi isiweze kudondosha alama yoyote ile katika kila mchezo ambao watashuka dimbani. Lakini pia wachezaji wajitoe ama kujitoa uwanjani. Wachezaji wanapaswa kumwaga jasho wakiwa uwanjani na wathamini logo ama lebo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tukumbuke wao wanalipwa mishahara kwa kazi hiyo, hivyo inawapasa kumwaga jasho kwa hali na mali wanapokuwa uwanjani. Lakini jambo la tatu, basi viongozi wa klabu hiyo wampe ushirikiano ama waunge project ya mwalimu Benchikha. Tunatufahamu kwamba Benchikha amekuja hivi karibuni akikuta baadhi ya mabadiliko na baadhi ya mabadiliko akiyafanya yeye kupitia uongozi wake, na hayo ndiyo mambo ambayo yataweza kuisaidia Simba kuwa mabingwa wa mwaka 2023/24. Wewe yapi maoni yako, yapi mawazo yako juu ya mambo haya matatu? Je, utakuwa na mambo mengine? Basi unaweza kuongezea. Usisahau kusubscribe. Bye bye.